Leo tulikuwa tunaongelea mambo makubwa, mambo ya uchumi wa nchi na utendakazi wa serikali ambayo iko mamlakani. Na sisi sote ambao ni wengi tumekubali ya kwamba utendakazi wa serikali haujafurahisha wananchi. Nimeambia Wakenya, if you make a checklist for yourself, starting with health, education, agriculture, security, foreign policy, and every other thing, na umark hiyo checklist mwenyewe, you will arrive to a conclusion that President Ruto have done disservice to this country. Majority leader wetu leo ameleta breakdown. Kwa mfano mambo ya budget. Last year vijana wetu walitokelezea kwa barabara wakiprotest punitive tax proposals. Cumulatively walikuwa wameweka budget ya 3.9 trillion yenye sisi hatungeweza kuraise. Sasa hii wameleta budget ya 4 point something trillion. Our internal revenue collection amounts to 2.3 trillion. Where are we going to raise the 2.2 trillion? Na CS Mbadi alisema hapa ati hataongeza ushuru, which means our God-given president will hit the road to go and borrow money. Pesa ambayo mimi na wewe tuko very sure we will not benefit from it. Leo nimemwona akiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Mimi na baba hatunanga issue. Mimi na baba sina shida. Yeye kama ameenda kula, akule kila kitu. Lakini hatuwezi support President Ruto. Hatuwezi support President Ruto.
Asitu. Can you stand and explain? Can you stand on your point of order? Tutulie. Wacha tueleze. Just stand and explain.
There's no explaining.
Then why are you heckling?
Proceed. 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 Joakim.
Huyo jamani rafiki yangu mimi namjua. Ikifika hii masaa kuna dawa anamezanga na leo alisahau. Sasa muelewe, anaweza ongea mambo ambayo hataki. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa Rais William Ruto kwa sababu wakati alikuwa na campaign 2022 aliambia sisi ya kwamba sisi tumepangwa sana na hawa dynasties. Lakini imefika wakati ambayo mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa beba beba, huyu mtu wa chini, mtu ya kuuza dawa ya mende kwa barabara, yeye ndiye atatengeneza serikali, na sasa dynasty wote wanaenda nyumbani. Leo tumemwona na yule mtu alikuwa anaita dynasty, ati wanapanga vile watatupanga. Mr. President, sisi hatupangwingwi. Wewe tumesema iwe jua, iwe mvua, iwe upepo, wewe lazima uende nyumbani. Na sisi hatusemi rais aende nyumbani kwa sababu eti kwamba tunamchukia. Tunasema aende nyumbani kwa sababu matendo yake yeye mwenyewe. It is very hard to speak when people are murmuring behind here. Nataka niambie hivi Wakenya, hatuwezi tukaendelea kama nchi if William Ruto will come back as president in 2027. I can tell you that for sure. Mimi niliwaambia 2022 ya kwamba one of the biggest mistakes We, hebu malizeni niendelee. Mumemaliza?
Haya, tuendelee, tuendelee. No, spend your 2 minutes.
Ochieng utaongea.
Haya, tutulie bwana. We are wasting a lot of majority leader.
Mnajua
Tupate dakika 2 amalize mwingine.
mimi ningekuwa nishamaliza. Lakini hamna. Ngoja.
We are wasting more time. We are wasting more time.
We. Hamutaki nimalize? Wacha nimalize. Wacha nimalize. Mr. Speaker, as I finish, I want to confirm to the Kenyan people that we will make sure President Ruto goes down in the history books as a one-term president who did nothing for his country.
Tafadhali tuchukue dakika tatu tatu ndio watu.